Wizara ya Maji. Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Momba, naomba swali letu namba 53 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mhandisi Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jimbo la Momba lina jumla ya vijiji 72 ambapo mpaka sasa vijiji 30 vinapata huduma ya maji safi na salama kupitia miradi ya maji ya bomba. Katika kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma ya maji katika mwaka wa fedha 23/24, serikali imeendelea na utekelezaji wa miradi ya maji katika vijiji 12 vya Muungano, Ipata, Ntinda, Chindi, Makamba na Ming'ongo, Yala, Isanga, Kalungu, Lwatwe, Samang'ongo na Kakozi kwa gharama ya shilingi bilioni 9.45. Utekelezaji wa miradi hiyo unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeanza kazi ya utafiti wa maji chini ardhini na uchimbaji wa visima virefu katika vijiji 16 vya Mkutano, Nzoka, Chilangu, Itumba, Miunga, Mfuto, Machimbo, Mpui, Njeleke, Isunda, Chafuna, Msungwe, Sante, Siliwiti, Chole na Ntungwa ambapo unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024 kwa shilingi milioni 600. Kukamilika kwa uchimbaji wa visima hivyo kutawezesha usanifu wa miundombinu ya usambazaji kufanyika katika mwaka wa fedha 24/25 na utekelezaji wake kuanza.
Mheshimiwa Condester Sichalwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa ndani ya bunge lako tukufu, naomba niseme kwamba mama yetu mpendwa Dr. Samia Hassan Suluhu ana kauli yake ya kumtua ndoo mwanamke kichwani. Lakini Wizara ya Maji ndani ya jimbo la Momba imeipinga kauli hii kwa vitendo. Imeikataa kabisa hiyo kauli. Mheshimiwa Spika, mimi leo hapa nimekuja na klipu kwenye simu yangu. Naomba uletewe hapo mbele wewe kama spika wetu, ili angalau wewe uweze kuangalia uone kama maji haya ambayo wanamomba wanatumia, binadamu wa kawaida anafaa kutumia maji. Mheshimiwa Spika, mwezi wa 6 ulinipa nafasi ya kusimama hapa kuomba mwongozo kwa Wizara ya Maji ili wanichimbie visima vya dharura. Mheshimiwa Spika, mpaka leo hivyo visima pamoja na watoto kuteseka, hakuna hata tone la maji. Mheshimiwa Spika, mradi ambao Wizara ya Maji wanasema huu wa bilioni 9.5, mwaka jana mwezi wa 4 waliniondoa hapa bungeni kwenda kukabidhi mradi kwa mkandarasi, na tukaita mkutano mkubwa kwa wananchi, na wakaahidi kwamba kufikia mwaka huu mwezi wa 6 mradi wa maji utakuwa umekamilika. Mheshimiwa Spika, leo tunavyoongea, wiki moja iliyopita ndio wametupatia milioni 500 kati ya bilioni 9.5. Na leo mbele ya bunge lako tukufu, Wizara ya Maji wanasema kwamba mradi huu utakamilika Disemba. Mimi nikienda kwa wananchi ndio naonekana tapeli. Sasa kati ya mimi na Wizara ya Maji wakina nani ni waongo? Mheshimiwa Spika, mimi naomba hii clip iangalie kwa niaba ya bunge ili uone hii clip, wewe uwe shahidi, na ikikupendeza hebu uonyeshwe hapa ili Mheshimiwa Rais aone kama Watanzania tuliomchagua, mimi mbunge wa kike, mtoto wake, wanawake wameniamini, wanaweza wakatumia maji haya. Mheshimiwa Spika, mimi naomba hii clip uione na Waziri Mkuu yuko hapa aione hii clip.
Haya, umeeleweka mheshimiwa. Umeeleweka mheshimiwa. Haya, msaidizi kanilete clip. Mheshimiwa Naibu Waziri, una maelezo gani kuhusu jambo hili? Mheshimiwa Naibu Waziri, waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru kwa nafasi hii, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa namna anavyojibu maswali yake vizuri sana. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, bunge lililopita tulipata concern ya Mheshimiwa mbunge dada yangu Conchesta, na mimi kama waziri wa maji nilifika jimboni kwake na tukafika maeneo mbalimbali kuona hali ipo miradi ambayo inaendelea, lakini kwa udharura nilitoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kuhakikisha kwamba tuna support miradi. Kwa hiyo niombe sana waheshimiwa wabunge, wakati mwingine tunaweza tukawakatisha tamaa watendaji wanaofanya kazi kubwa, lakini kazi inafanyika na sisi kama Wizara ya Maji, na ipo miradi ya kimkakati kuhakikisha kwamba tunalisaidia jimbo la Momba. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji Hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Momba kupata huduma ya maji safi na salama katika kuhakikisha kwamba tunamtoa mwanamama ndoo kichwani.
Waheshimiwa wabunge, nimeletewa hapa hizo clip na nafikiri hebu msaidizi njoo mfikishie Mheshimiwa Waziri pale ili apate hii picha. Lakini hoja ya Momba, waheshimiwa, nadhani mtakumbuka kuna kipindi zilitaja takwimu hapa ndani kuhusu maji. Akasimama mbunge wa Momba kuelezea kwamba hizi takwimu kwake yeye hazina uhalisia. Akasimama tena kama alivyosema kwenye bunge, nadhani ni bunge la bajeti ama la lipi, alisimama tena akaeleza, maelezo yakatoka kwamba vikachimbwe visima kwa sababu magari yameshanunuliwa na Mheshimiwa Rais, vikachimbwe visima vya dharura, yakatoka majibu hapa. Mheshimiwa Waziri anasema alishatoa bilioni 1, maana yake hii milioni 500 ni ya kuongezea kwenye ile bilioni 1 ili utekelezaji uendelee. Lakini hali ya hao wananchi nimekuletea hizo klipu hapo, sio hali inayokubalika kwenye hivyo visima wanavyochota maji. Na kwa hiyo hali iliyoko hapo, maana yake kwenye ardhi hiyo yapo maji, kwa sababu hawa wanawake wametumbukia kwenye hicho kisima. Maana yake ikienda gari ikachimba hicho kisima, hata kama ni kimoja, viwili, vitatu, kwa wakati miradi mikubwa ikiendelea, wachimbiwe hivyo visima. Nadhani nimekuletea hiyo clip. Umeshaipata au ni? Umeshaipata clip?
Mheshimiwa Spika, sisi hayo ni maelekezo na tumeyapokea, na kama anavyofahamu Mheshimiwa mbunge, mimi nilifika na tukatembea maeneo mengi na tukaweka mkakati. Kikubwa hayo ni maelekezo Mheshimiwa Spika, ni jukumu letu ni kwenda kuyatekeleza Mheshimiwa.
Sawa, sasa kwa sababu kipindi hiki ni cha mvua, lazima pia tuwe na uhalisia. Mheshimiwa Condester, haya maji yanachotwa kipindi hiki au ni kipindi cha kiangazi? Ili na mimi nitoe maelekezo ambayo yanaeleweka hapa mbele. Haya ni ya kipindi hiki cha mvua ama kipindi cha kiangazi?
Mheshimiwa Spika,
Hizi clip yani ni za sasa hivi au ni za kipindi cha kiangazi?
hizo klipu nimechukua mwaka jana mwezi wa 12. Kwa kipindi cha mvua watu ambao hawana mabati hawezi wakapata maji.
Kwa ni sasa hii, yani ni kipindi hiki.
Ndiyo Mheshimiwa Spika, wakati mvua zimeshaanza.
Haya, Mheshimiwa, sawa. Mheshimiwa Waziri ameshapokea hayo maelekezo kwa sababu magari yapo kila mkoa. Gari lililoenda Songwe ama mkoa wa jirani liazimwe lipelekwe likawachimbie kisima hao wamama. Nadhani umeona hiyo hali iliyoko hapo. Kwa hiyo nadhani hilo linaweza kufanyika ndani ya muda mfupi kwa sababu tayari hapo pana maji. Yale mambo ya usanifu, yakinifu, pembuzi, sijui nini, hapo maji yapo. Na kwa sababu tayari wanayatumia hayo, kawachimbieni hayo hayo wakati mnaendelea na utafiti wenu ili wananchi wa Momba waweze kupata maji. Mheshimiwa.